Kumbe Hannah Waithera aliuliwa na bwana yake Zachariah Wanjohi, ladies and gentlemen, na wakaenda kumutupa na huku anajifanya sio yeye alimuua. Huyu mwanaume imagine alikuwa anabembeleza mama ya Hannah akijifanyanga vile yeye ni mzuri, kumbe my friend aliua bibi yake wakishirikiana na wanaume wengine wawili. Sasa hivi ameweza kujulikana, amefikishwa mahakamani na sasa hivi amezuiliwa kwa muda wa siku 21. Polisi waendeleshe uchunguzi, ladies and gentlemen, zaidi afungwe. Ladies and gentlemen, wanaume ni wanyama, wanaume ladies and gentlemen ni wanyama. Unaweza uwaje mama ya mtoto wako, mama ambaye amekuzalia mtoto, unaenda unamutengenezea njama na kumuua bila ya kujali mtoto wako. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen.
Aliweza kushambuliwa na wanaume wawili.
Sitaki kuambiwa kwamba we may censor you.
Your appearance is pretty well.
Yes, I
I think
By directed to facilitate an expeditious investigation into the matter and to treat the respondent with the humane. The respondent shall be detained at Nakuru Police Station for a period not exceeding 14 days from the date hereof. The investigating officer is directed to ensure all investigations are conducted expeditiously and to respect the respondent's right to humane treatment.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni naam, ladies and gentlemen, karibu tena kwa hii kesi ya Hannah Waithera, a 23-year-old woman mwenye aliweza kuuliwa siku yenye ameenda kudeposit 250,000 kwa bank, na hiyo siku akadisappear na baadaye akapatikana akiwa amekufa na mwili wake imeoza. Ladies and gentlemen, sasa hivi my friend, askari wa Nakuru waliweza kufanya investigation na ikaweza kuwalead hadi kwa simu ya bwana ya huyo mwanamke. Sasa hivi inasemekana Zachariah Wanjohi, ladies and gentlemen, ambaye ni bwana wa huyu Hannah, ladies and gentlemen, ndio muhusika mkuu wa mauaji ya bibi yake. Unaona? Na nataka tuende polepole ndio ili muweze kunielewa, kwa sababu nimerealize ya kwamba watu wengi hawaelewi vizuri hii kesi na wangependa kujua hii kesi inaenda namna gani. Guys, amini usiamini, ladies and gentlemen, Zachariah ndio aliua bibi yake. Unaona, amekuwa akipangianga bibi yake njama, na hiyo siku yenye alikuwa anaenda kudeposit pesa kwa bank, ladies and gentlemen, alikuwa ameambia bwana yake ya kwamba ninaenda kwa M-Pesa na leo ndio ile siku na depositingi float kwa bank, ndio ili M-Pesa yetu ya kazi ikuwe na float ya kutosha. Unaona, na kwa sababu bwana yake ni mtu amekuwa akitakanga kumuua, ladies and gentlemen, aliweza kutafuta wauaji wengine, wenye ambao labda wamekuwa wakifanya kazi za kuua watu, wakapanga njama, wakaenda wakakidnap huyo madam, wakamfunga kamba kwa mdomo, wakaenda wakamuua. Unaona, niambie, simu ya bwana pamoja na wale wenye na ambao walishikwa pamoja na bwana walikuwa wanafanya nini Kijabe? Kijabe, kwa sababu simu ya huyo Hannah, ladies and gentlemen, mara ya mwisho ilionekana Kijabe. Unaona, na polisi baada ya kufanya investigation walipata pia simu ya bwana ilikuwa the same area huko Kijabe. Unaona, baada pia ya kuangalia wale watu wenye huyo bwana amekuwa akipigia simu, pia kuna wale pia vile vile walionekana kwa the same point yenye simu za bwana na simu ya Waithera zilikuwa. So inamaanisha hawa marafiki ndio walishirikiana na huyu mwanaume kuua huyo mwanamke kwa jina Hannah. Alafu baada ya kuweza kufanya vile walifanya, ladies and gentlemen, huyu mwanaume kwa jina Zachariah akawacha wale waizi ama wale wauaji wakienda kutupa mwili, na yeye akapanda gari akakuja moja kwa moja hadi Nakuru kukuja kuripoti kesi.
Unaona, hapo ndio mahali red flag inakujia, ladies and gentlemen. Huyu jamaa walikidnap bibi yake na wakaenda wakamuua huko Kabete, na akawacha wenzake wakienda kutupa mwili, na yeye akapanda matatu akakuja moja kwa moja hadi Nakuru. Kufika kwa nyumba akapata mama ya msichana pale kwa nyumba na mtoto nini nini, akajifanya anapigia bibi yake simu, ndio sasa waone simu ni mteja, ndio waende kuripoti. Tangu lini mtu mzima unamripoti before 24 hours ziishe? Hata hawe nani, mtoto akipotea, hata mtu kama mtoto mwenye alikuwa ameenda shule, ladies and gentlemen, anafaa kutokea saa 10 na kwao ni karibu na shule, alafu huyo mtoto akose kupatikana by usiku saa 1, huyo ndio mtu ambaye mnafaa kuripoti, unaona. Lakini mtu mzima, mtu ambaye ni bibi ya mtu, ako na mtoto, ni mtu anaenda kazini. Kwani M-Pesa zinafungangwa saa ngapi, ladies and gentlemen? Na hiyo M-Pesa inasemekana sio tu M-Pesa peke yake, ilikuwa pia inauza vitu zingine, ladies and gentlemen. Kando na M-Pesa, ilikuwa ni duka kubwa, ilikuwa inauza vitu zingine kando na kufanya kazi ya kutumia watu pesa, unaona, ama na watu kudeposit pesa. So ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Sasa hivi as we speak, mama ya huyu msichana wetu kwa jina Hannah Waithera, mama yake anaitwa Mary Njeri. Huyu mama yake Mary Njeri sasa hivi amepigwa na butwa. Mama ya Waithera amepigwa na butwa kwa sababu, ladies and gentlemen, niambie, bwana mwenye alikuwa anakushika kiuno, alikuwa anakataa na wewe wakati muliitwa na polisi muende mconfirm kama mwili yenye walipata ikiwa inaoza ni yenyu. Mlipofika kwa mochari, ladies and gentlemen, mukapata Waithera ndio ameoza, ndio ameuliwa. Wewe mama ukachanganyikiwa, na bwana ya mtoto wako ndio anakuliwaza, ndio anakupea haga na kushika kwa kiuno, unamulilia ukimpakapaka machozi, usijue ya kwamba ni yeye ndio alikuulia mtoto. Ni uchungu sana, ni uchungu. Sasa hivi familia imechanganyikiwa, manake walikuwa wana count huyu mwanaume akiwa kama miongoni mwa wale wenye watasaidia kuchangisha pesa za kwenda kumzika huyu mtoto, na kwa sababu alikuwa ni bibi yake, hata familia ilikuwa inataka huyo bwana yake akuwe yeye ndiye anamuzika, kwa sababu alikuwa amemuoa na walikuwa wamezaa na yeye mtoto mmoja, unaona. So familia ilikuwa inajua atamchukua aende kumuzika kwao. Kumbe huyu mwanaume, ladies and gentlemen, amekuwa na njama ya kuua bibi yake, na hapo ndipo na ambapo sisi kama wambea tunakujanga tunaanza kuanalyze. Last time tuliusema ya kwamba kuna possibility bibi ya mwenye M-Pesa huenda ikawa alirealize ya kwamba bwana yake amekuwa akicheat na huyo msichana wa M-Pesa, akaamua kutafuta wauaji wamuue. Unaona, ni kuna possibility. Lakini sasa hivi hii kesi imechukua mkondo mpya. Sasa juu bwana ndio aliua bibi yake, nataka tujaribu kufikiria na nyinyi ni nini kinaweza kuwa kilisababisha bwana kuua bibi yake na baadaye kwenda na 200,000. Mimi kama Jackson ambaye ninajua vile wanaume akili zao wanga zina function, mwanaume anaweza akaua bibi yake baada ya kupata mwanamke mwenye ako na pesa, mwanamke tajiri. Unaona, labda huko Nakuru kuna mwanamke tu ako na pesa mingi, ametoka katika familia ya kitajiri na amemkufia, anamkianeria uanga, anamkianeria. Sasa amekuwa akitaka waoane na huyu mwanaume huko nyumbani naye ako na mwanamke ambaye amemzalia mtoto, mwanamke mwenye anafanya kazi kwa M-Pesa, mwanamke mwenye analipwa peanuts. Guys, niwaulize, wakati M-Pesa unatuma pesa, ile service charge yenye M-Pesa uanga inakukata ni pesa kidogo sana. Hiyo pesa Safaricom wanafaa kugawana na mwenye M-Pesa. Zitawahi fika lini ndio ulipwe like 10,000 plus kwa mwezi na mwenye M-Pesa pia baki na profit? Zitawahi fika namna gani? So kuna possibility wasichana wenye wanafanya kazi kwa ma M-Pesa hata hawalipwangwi mzuri, huenda ikawa labda hata alikuwa anapewa 200 per day ama 100. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Sasa huyu mwanaume akaona dawa mzuri ni kumuondoa, kueliminate huyu mwanamke aniondokee, Ndio ili nibaki na mwanamke mwenye ako na pesa, mwanamke mwenye ako na focus, mwanamke mwenye amenipromise hata kunifanyia maneno makubwa. Kwa sababu mwanaume mwenyewe alidanganya media ya kwamba wakati alitoka kazini akafika kwa nyumba alipata bibi yake ayuko, akampigia simu ni mteja. Hapo ndipo na mahali waliweza kuandamana na mama ya bibi, wakaenda hadi kwa police station, wakaenda kuripoti. Unaona? Sasa ndio tunashangaa, ladies and gentlemen, kama huyu jamaa kwa kweli alienda akaripoti kesi, aliripoti saa ngapi? Kwa sababu unaona huyu msichana alitoka kwa M-Pesa masaa ya saa 8 akienda kudeposit pesa kwa bank. Sasa you can imagine kutoka saa 8 Hannah alitokaje Nakuru akafika Kijabe kwa msitu, hizo msitu zinakuanga hapo hivyo soko mjinga, wakamuingiza huko ndani, wakaenda wakamuua. Na pia hawa watu wakatoa hiyo mwili kutoka mahali walimuulia wakaileta kwa mpaka ya Nakuru, kwa sababu ukiangalia guys, hiyo mwili yake ilipatikana Nakuru West. Nakuru West iko kwa mpaka ya Naivasha na Nakuru. So you can imagine walitoa tu hiyo mwili pale na wakaileta kwa mpaka ya Nakuru na Naivasha, wakatupa kwa boma fulani yenye ilikuwa imewachangwa, kwa sababu hizo area kumbuka ni mahali kuna mashamba kubwa kubwa, kuna maranch. Hiyo area ni area ambayo kuna kuanga pia na mashamba za Delamere. So walienda wakamutupa pale, ladies and gentlemen. Yes, kwa shamba fulani ya kampuni fulani ya technology farm. Unaona, hapo ndio mahali waliweza kumtupa kwa mzinga ya kulishia ng'ombe. Unaona wakati ng'ombe zinakulianga kwa mnada, kuna hilo sehemu yenye ng'ombe wanga zinawekewa chakula, inakaa kama mzinga namna hii. Sasa hiyo part, imagine, walienda wakachukua madamu wakamwekelea kwa hiyo part na wakachukua manyasi wakamfunika. Unaona, na kwa sababu hiyo place hakuna ng'ombe zilikuwa zinalishiwa pale, ni kama ng'ombe zenye zilikuwanga pale zilikujanga zikauzwa. Sasa hiyo place wanga inakaa tu. So wakaazi wenye wanachunga hiyo shamba ya hiyo kampuni ama ya hiyo technology farm, ladies and gentlemen, baada ya siku kadhaa ndio walianza kusikia huyo mwanamke akinuka, ama walianza kusikia harufu mbaya ya kitu imeoza, inzi kila mahali, wanashindwa ni nini mbaya, kwani kuna umbwa imekufia kwa hii compound. Ndio wakaamua kuanza kufanya research ama kuanza kufanya search kwa hiyo boma, na ikawapeleka search ikawapeleka hadi kwa hiyo mnada ya kulishia ng'ombe, na hapo ndipo na mahali ambapo waliweza kupata mwili ya binadamu ya mwanamke ikiwa inaoza. Wakaenda wakaripoti kwa police station, na polisi wakakuja wakabeba hiyo mwili wakapeleka kwa mochari. Sasa wakaanza kuulizia ulizia, ndio maana sasa walipata kumbe kuna familia iliweza kuripoti kesi tarehe 21, ladies and gentlemen, on Wednesday. Sijui kama unanipata, mwezi wa 5. Sasa you can imagine huyu msichana aliweza kupotea tarehe 21 on Wednesday na mwili ilipatikana tarehe 26 on Monday na ikalala siku moja kwa mochari. The following day sasa ndio polisi wakaona huenda ikawa labda huyu mwili ama hii mwili ni ya hii familia yenye imekuwa ikimtafuta. So ndio wakapigia sasa familia ambayo sasa ni bwana ya Hannah pamoja na mama ya Hannah kwa jina Mary Njeri. Unaona? Sasa wakawaita na walipokuja wakapelekwa hadi kwa mochari na wakaonyeshwa mwili. Mama alishtuka, wakapata ni ukweli ni yeye. Lakini sasa the reason why hata polisi waliamua kushuku huyu bwana ya nani ya Hannah ni kwa sababu huyu bwana wakati polisi walienda kwa nyumba yake kusearch, kumbuka pia mwenye alikuwa ameibiwa pesa ni tajiri, na lazima pia vile vile hata yeye angeenda kuripoti, kwa sababu 250,000 si pesa kidogo, si pesa unaweza okota tu namna hii. Unaona? So hata yeye alikuwa anaona ni kama huyo mwanamke ametoroka na pesa, labda wamepanga njama watoroke na pesa zake. So wakati hata yeye pia aliweza kuripoti hiyo kesi, sasa polisi na labda huenda ikawa walipewa kakitu kadogo labda na huyo mdosi. So walipoenda kwa hiyo nyumba, ladies and gentlemen, definitely hawangeenda kucheka cheka, lazima wangeenda kupiga search. Wakiconfirmingi huenda ikawa labda huyo mwanamke labda hata alitorokanga na pesa na anaishingi kwa nyumba, lazima wangeenda kuvuruga. Sasa bwana alidanganyana akasema ya kwamba walipigwa, mama alipigwa, hata kuna mwanamke mmoja pale alimtolea bunduki pale hivyo, mwanamke askari alimtolea bunduki, alikuwa anataka hata kuwachapa nayo risasi, unaona, akiwa na hasira mingi sana, unaona.
Sasa inasemekana hata kwa hiyo nyumba waliweza kuiba hata keki za yenye zilikuwa zimenunuliwa mtoto wa kule, wakaiba wakaenda nazo, na wakaiba mpaka 49,000 pesa zenye huyo bwana alikuwa nazo, pesa za kazi, kwa sababu anasema yeye Nakuru anafanyanga kazi ya kahaya, unaona. Sasa mahali anafanyanga kazi, pesa za kazi uanga anaenda nazo nyumbani, alafu anazileta the following day, kwa sababu kuweka kwa simu na kutumia mdozi uanga hizo pesa zinakatwa, na mdozi anatakanga pesa zake zikiwa intact. So you can imagine walienda na hizo pesa wakisemanga ya kwamba nyinyi ni wezi, mumeiba pesa zetu, mumegawana na bibi yako, mumetorokesha bibi yako, hata mulikuwa mna plan kuhama, oh sijui muende muanze maisha Nairobi, muanzie life na pesa zetu. So you can imagine ati polisi walikuwa very arrogant kwa hiyo familia. Unaona? Sasa polisi kwa sababu wanasema hawakufanya kitu kama hiyo, waliona ni kama kuna kitu inasababisha huyu mwanaume adanganyane.
The moment tumeingia tu hivi kuweka vitu, kurudia vitu ingine kwa gari, there's a lady wa DCI alikuja kama ametoa bunduki, akakoka, akaanza kutupoint naye. Another man wa DCI akakuja kama amenipiga, akanigonga hapa, nimefura na meno hapa. Huyo mwingine akakuja akanipiga naye vita. Nikamuuliza kwa nini, shida iko wapi? Akasema nyinyi mumetuibia pesa. Wakakuja na mdosi wake, mumetuibia pesa na mmeficha msichana, sasa mmekuja kwa nyumba kuhamisha vitu tutoroke.
Kuna kitu anajua na kuna kitu wanataka kujua. So walirudi kwake, wakaenda wakamuitisha simu yenye na ambayo walianza kuifanyia investigation. Unaona? Hizo metadata za simu zenye uanga zinaonyesha vile simu imekuwa ikiconsume network, unaona? So hiyo GPRS wakaiangalia na wakaona vile huyu mwanaume amekuwa kimove move na hiyo simu, na wakashangaa mahali penye simu ya bibi ilizimiwa ndio mahali pia simu ya bwana ilikuwa. Ni uchungu sana, ladies and gentlemen. So wakataka kujua pia hizi simu zingine pia zenye zilikuwa hiyo area ni za nani. Wakazifuatilia wakakuta kumbe pia wenye hizo simu pia vile vile ni marafiki wa mzee. So bila shaka polisi wakajua huyu ndio muuaji mkuu, huyu ndio muuaji, huyu ndio killer, huyu ndio the murderer, na wakaamua kumshika na wakampeleka kotini. Na sasa hivi kesi yake baada ya kukua kulipokuwa na court hearing, ladies and gentlemen, polisi waliweza kuomba mahakama iweze kuwapatia siku 21 huyu jamaa azuiliwe, waendelee na investigation zaidi, ndio wanaporudisha huyu jamaa kwa kotini sasa wakuwe na kesi mzito sasa ya kufungulia huyo jamaa. So koti iliweza kugrant askari wa investigation hiyo request na wakawaambia ni sawa, muendeni mumuzuilie, alafu tuone itakuwa namna gani. So ni uchungu sana. Wanaume ni wanyama, wanaume ni wanyama. Kama wanaume mnaoa wanawake kwa sababu tu ya nyege, nyege ambazo mnaweza control. Wewe unaenda una fall in love na mwanamke kwa sababu umeona mtoto wa mtu amekula vizuri, tumakalio tuko vizuri, unaenda una fall in love na mwanamke wa mtu kwa sababu wewe unataka tu kumwaga, unaona? Na wakati huo mwanamke anakuja kwa hiyo nyumba, anapokaa na wewe after ushamwaga ushanyotokuo, sasa unaamua sasa huyu hakukuwa type yangu, unaamua kuua mtoto wa mtu, badala tu mfukuze umwambie rudi kwao. Wanaume ni wengi, anaweza pata mwanaume mwingine mwenye labda ni wa ubavu wake na akamuoa. Sasa wewe unaonelea tu umuue ndio ili ule mwanamke mwenye umepata. Hatujui mwanamke mwenye alikuwa anataka kuanza life na yeye, hatujui ni tajiri kiasi gani, hatujui kama huyo mwanamke ni wale wanawake wanaendanga ng'ambo kutafuta mali, wana invest Kenya sana, alafu sasa wanapopanga kurudi Kenya, kwa Facebook, kwa TikTok, wapi, wanaanza kuchat na wanaume, wananyongeshana kwa simu, wanapromisiwa ndoa. Sasa ameamua kukuja kusettle na huyo mwanaume kwa sababu hata labda huko ng'ambo alikuwa ameolewa na mzungu, mzungu mwenye labda hakuwa na function vizuri, wakadivorce. Huyu mwanamke ako na kiu ya kulalwa. Sasa anaamua sasa akuje asettle na mwanaume Mkenya, mwanaume mweusi kama yeye, mwenye atakuwa anamsatisfy, ladies and gentlemen. Asijue ya kwamba huyo mwanaume ni bwana ya mtu, ameoa bibi, ako na watoto. Sasa kwa sababu ameona hiyo opportunity ya kuoa mwanamke mwenye ako na pesa haitamupita, jamaa anaamua sasa huyu nitaua ndio ili aniondokee, ndio wakati nina move in ama wakati nina move in Na huyo mwanamke, ladies and gentlemen, kusikuwe na kizuizi, kusikuwe na kizuizi. Jamaa anaamua kutafuta wauaji, wanaua mtoto wa mtu na wanakosa kuua vizuri mpaka wanawacha evidence nyingi sana yenye inaweza fanya. Sasa ona jamaa, tamaa iliua fisi kwa sababu ya kutaka kuenda kuoa mwanamke mwenye ako na pesa nyingi. Sasa ona, utaozea kwa jela, utaozea kwa jela kwa sababu tu ya tamaa. Sasa pesa za huyo mwanamke mwenye ulikuwa unataka kuenda kuoa, ladies and gentlemen, zimekupita namna hiyo, zimekupita namna hiyo kwa sababu tu ya tamaa. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Gaida kale kokome bererani utasayete wanasai yange. Hiyo wimbo ni ya Kikuyu. Gaida kale kakome berera ine utasaite toria wanasaithi aria angi. Leo unaona ni urasaya. Sasa ako ndani yako kwa jela anaumia. Na pia vile vile guys, pia kuna possibility labda huenda ikawa pia mdosi mwenye alikuwa ameandika huyu madamu kwa jina Hannah, ladies and gentlemen, kuna possibility labda hata alikuwa analalanga na huyu msichana, unaona, na bwana akakujanga akagundua bibi yake anakulwa na bosi wake. Sasa labda kumekuanga tu na hiyo misunderstanding ya hapa na pale nini nini, mpaka ikafika mahali sasa hata ikawa mpaka huyo bibi yake labda hakukuwa hata anampeako akule, labda hata hakuwa anapea bwana yake conjugal right, unaona. Sasa ikafika mahali huyo bwana akaona, oh, umeninyima unapeanga tu mdosi wako na mimi utajua hujui. Sasa ndio bwana amekuwa tu akimpangianga njama, akimpangianga njama, na akaona if I can't be with you then no one else will. So akaamua sasa amuue, alafu tuone sasa kama huyo mdosi wake atakuanga na mkula. Guys, tutawachia polisi waendelee na investigation kwa sababu sisi hizi zetu ni hearsay. Unaona, hizi zetu ni hearsay tu. Unaona, hizi tu my friend ni allegation ambazo sisi tunashuku huenda ikawa huyo jamaa alifanya, kwa sababu huyu jamaa ndio anajua ni nini kilisababisha auwe bibi yake. Yeye tu mwenyewe ndio anajua, kwa sababu there is no way wewe utaenda uue bibi yako, baada ya kumuua uachie wauaji wenye mlikuwa mnaua na wao waende kumutupa. Wewe unapanda gari unarudi Nakuru, unakuja kudanganya polisi ya kwamba unatafuta bibi yako, bibi mwenye amepotea. Kutoka saa 8 unaenda kuripoti kesi saa 1 za usiku, saa 2. Hiyo masaa ni kidogo sana, na wewe ndio umemuua. Alafu siku yenye na ambayo mama ya msichana anaenda kuview mwili, wewe ndio unalia sana, unatoa machozi ingine, machozi ya uongo. Una mock familia kwa sababu wewe una regret kuoa msichana kutoka katika familia ya umaskini. Hauwezi endelea kwa sababu pesa lazima mnapofanya kazi zingine mtume kwao, kwa sababu huyu msichana labda kwao yeye ndio firstborn. So lazima pia huyo msichana afanyange kazi akitumia wazazi wake pesa. So unaona ni kama hamwezi mkaendelea, which is very wrong. Kabla uoe mwanamke, my friend, fanya investigation kwanza. Kama msichana ni maskini, kaa jiangalie. Kama hutawezana na huyo mwanamke, wachia wanaume wenye wanawezana na yeye. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu hata kwa mzazi. Mimi kama Jackson nimesema nikuje leo guys niweze kutapika yale yenye yako moyoni mwangu, na najua nyinyi wenye pia mnanisikiliza guys, please, ningependa pia niweze kusikia maoni yenu hapo hivyo kwa comment section, muniambie. Wanaume ni wanyama, msionange tu wanaume wakitembea mnadhani ya kwamba wanaume ni wazuri. Wasichana huku nje mabibi wanapitia mashida. Mabibi wanapitia mashida. Usione tu mwanamke huku nje anametameta tu amevaa longi imemushika. Wanaume na nyash, wanaume na nyash. Mwanaume hata anaweza hata akatoka huko nje akapatana na mwanamke akona nyash na asahau hata kwa nyumba akona bibi, aanze kufuata huyo mwanamke na apagawe, ajisahau. Unaona? Unaweza ona mwanaume ni mhanza, mwanaume ni mtu mzima, lakini huyo mwanaume hata hajakomaa. Huyo ni mwanaume hata akikuoa kuweke kwa nyumba bado still atakuwa analalanga na wanawake wengine wengi, ladies and gentlemen. Sijui kama mnanipata. Wanaume ni wanyama, na pia wanawake pia kuna baadhi pia wanawake wanyama, lakini wanaume watu ambao wanafaa kurepresent Mwenyezi Mungu. Mungu aliumba wanaume kwa mfano wake, ndio ili wawe wana make decision za maana, lakini wanaume wameamua kukua garagari, wamekuwa useless.
Wanaume siku hizi hata huwezi jua kama ni wanaume. Wanaume wamekuwa hunter. Imagine wanaume sasa hivi wanaacha mabibi kwa nyumba, wanaenda kwa mabaa, wanaanza kulala na wanawake. Utakuta hata mwanaume ameenda hata kwa lodging, amelala na mwanamke, mwanamke mwenye ako na shida. Ameenda kujiuza ndio ili apate chakula ya kulea watoto wake. Anaenda hata kwa lodging, analala na huyo mwanamke mpaka asubuhi, mpaka mwanamke anaisha nguvu. Mwanaume anatoroka kwa lodging, anawacha mtoto wa mtu kwa kitanda bila hata fare, na amemtumia shoti kama 100 usiku yote, na labda kitu yake pia ni kubwa. Wanaume ni wanyama, wanaume ni wanyama, wanaume ni wanyama. Mimi ni mwanaume lakini I fear men, oh, I fear men. Saa zingine nasikianga stori za wanawake vile wametendewa na wanaume mpaka kitu yangu inapoa, ina shrink my friend, ina shrink. Hata ukifikiria kuamsha my friend, unafikiria mara mbili. Kwa sababu sisi ni wazazi, sisi ni watu tuko na watoto wasichana, hatuwezi tukaimagine ya kwamba ati watoto wetu watakuja kupitia vitu kama hizo. Kwa hivyo vile huwezi taka mtoto wako afanyiwe, pia wewe usiwahi fanyia mtoto wa mtu. Ni uchungu sana. Ni uchungu sana ladies and gentlemen. Najua nimeongea maneno mengi, but please guys, put this into consideration. Unaona? Na kama hii ni mara yako ya kwanza guys pia kusikiliza hii YouTube channel yangu, na kuomba tafadhali uweze kulike hii video, uweze kusubscribe na pia usisahau pia kucomment pale. Tutakuwa tunakutana pale kwa comment section, tutakuwa tuna na reply comments zenyu, na pia vile vile na waombea wale wanawake mko hapa mupate mabwana wazuri, na wale mabwana wenye pia mko hapa na waombea mpate mabibi wazuri. Hii mambo ya kuoanga wanawake ukitupa, my friend, si poa, si poa. Ukitupa mwanamke, unapooa mwanamke mwingine, wacha Mungu aone kweli ule mwanamke alideserve kutupwa. Lakini usiwe mwanamke leo tena unaanza kubehave vibaya. Utakuwa unalala na wanawake wao, wanawake wenye mnawalala na wao mkiwacha, mnataka nani abaki na wao? Ni uchungu sana. Thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Jackson hapa. Bye bye. Mwah.